Timu ya riadha kwa sasa iko safarini kuelekea jijini Moscow nchini Urusi kwa makala ya 18 ya mashindano ya riadha ya dunia. Kikosi hicho cha wanariadha 44 kiliondoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na wanatarajiwa kutua katika uwanja wa Dubai kabla ya kuunganisha na hatimaye kuwasili jijini Moscow nchini Urusi. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Kikosi hicho kinaelekea Moscow na lengo la kuboresha matokeo ya mwaka 2011 jijini Daegu nchini Korea Kusini, ambapo Kenya ilimaliza ya tatu na medali 7 za dhahabu.
Unajua, we are going for competition. We are going to compete with people, countries, everything. So angalia TV tuone vijana walivyo watafanya.
Everybody is healthy wise, so no problem. Training has been good. So we are saying that Kenyans to expect something good from Moscow.
Kati ya mashindano 14 ambapo Kenya itashiriki, Kenya itakuwa ikiwania kuhifadhi ushindi katika mbio za mita 800 kwa wanaume, mita 1500, mita 3000 kuruka viunzi na maji na mbio za marathon.
We had enough time. Maybe 3 weeks is not bad, I think so, because we have been training where we were before the team was named.
It's going to be a little bit easier if we do teamwork there, and securing the gold, I think, will be our priority, and that's what I believe.
Timu ya marathon haikusafiri kwani shindano lao lipo tarehe 17 mwezi huu na wako mjini Iten wanakofanya mazoezi kabla ya kuondoka Jumanne wiki ijayo. Ni safari iliyoanza wiki tatu zilizopita katika uwanja wa michezo wa Nyayo, safari ambayo itafikia kilele yake jijini Moscow nchini Urusi kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.